Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Pia tukiendelea na masomo yetu katika ukurasa wangu wa chaneli yangu ya YouTube ambaye nawaleteni masomo elimu hii ni Dr. wenu SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Na huwa napenda kuwafundisheni masomo. Basi ukiwa na shida, tatizo lolote, unaweza ukapiga simu yangu kwa namba zangu za simu ambayo ni 07 45 38 28 90, 07 45 38 28 90, au pia unaweza ukaziona hapo chini. Hizo ni namba za Kitanzania. Pia unaweza ukanifata kwa kusearch ukaingia YouTube ukaandika Dr. SHARiFU SHARiFU ukajifunza masomo mengi na mambo mengi kupitia ukurasa huo. Pia unaweza ukaingia WhatsApp yako ili niweze kukuunganisha pamoja. Andika alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90, namba zangu za WhatsApp. Pia unaweza ukanifollow Imo au Instagram au Facebook ukaandika Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania au Afrika Mashariki na Kati. Leo nimependa niwaletieni somo zuri sana. Ni somo zuri sana. Lakini somo hili ni zuri sana, naenda kulizungumzia kuhusiana na leo nimeleta mbele yetu dawa moja inaitwa muharaka. Kwa sababu gani imeitwa muharaka? Ina maana kwamba inafanya jambo kuliwaisha likawa haraka sana usipokuwa unategemea. Namna ya kufanya dawa hii, kwanza nikupe matumizi yake na mambo yake mazito iliyonayo. Muharaka ni dawa nzuri sana kwa yule mtu anayesikia kichwa kinamgonga sana au kinamuuma sana, basi choma, vuta moshi wake, kichwa chako kitatulia. Muharaka, kama wewe una mapepo mabaya, mfano mizimu ya nyumbani kwenu inakusumbua, basi choma muharaka, vuta unga wake au vuta ule moshi wake, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mizimu yako itatulia na italeta shida. Pia kama una majini na kugonga kichwa, basi choma muharaka huu, kichwa chako kitatulia na hali yako itakawa sawa sawa. Muharaka huu pia ni dawa nzuri sana kuitia mtu, mfano mpenzi, mchumba, mke aliyekukimbia, kama utafata utaratibu ufatao. Muharaka huu unachukua muharaka wako, unachukua mpapatio, unachukua mpapa, unachukua mlipu, unachukua mwita, unachukua kasanda, unachukua kasela, unachukua tinginya, unachukua ntamilo, unachanganya vitu hivi kwa pamoja. Baada ya kuchanganya vitu hivi kwa pamoja, utatafuta mbegu za kishona utaweka humo ndani. Baada ya kutafuta, utachukua ndege mmoja anaitwa kipeo utaweka humo ndani. Utachukua ndege mmoja anaitwa mbweshi utaweka humo ndani. Hivyo vitu utavichanganya pamoja vizuri. Baada ya kuvichanganya, basi utafanya manuizi yako, utachoma katika koroboi au katika kibatari, koroboi au kibatari hicho, na utatafuta utachoma katika utambi kwa muda wa siku 7 au siku 5. Wakati wa usiku utakuwa unafanya kazi hii kwa kumuita mlengo wako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hataweza kurudi haraka sana kama utafanya utaratibu nilioelezea hapo. Pia muharaka una matumizi mengi katika kitiba. Sasa leo nimekupa faida hii chache. Shukuru. Ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, unaweza ukafanya mawasiliano na mimi kwa namba zangu za simu ambazo ni 07 45 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu. Wote muendelee kusubscribe channel yangu. Kama ulikuwa hujui, julisha ndugu yako, rafiki yako, ndugu yako wote waweze kupata faida hii inaitoa hapa mtandaoni. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niliyotoa habari hizi ni Dr. Wenu SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Shukrani sana. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukrani.